Kama inavyofahamika kuwa ujasiriamali ni mchakato wa kuibua fikra za kibunifu na kuanzisha miradi yenye mbinu na mikakati mipya ya uzalishaji mali na uendeshaji. Zao la mchikichi ni zao mojawapo linalotumika katika utengenezaji wa mafuta na bidhaa mbalimbali kama sabuni na vipodozi. Zao hili ni maarufu sana katika mkoa wa Kigoma, ingawa kwa sasa limekuwa likilimwa katika maeneo mengi hapa nchini. Mimi ni Rose Masaka. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki cha Ngazi. Maendeleo ya sayansi na teknolojia, mabadiliko ya tabia nchi na ujio wa utandawazi ni kati ya sababu zilizoamsha umma wa Watanzania kuiona fursa katika zao la mchikichi. George Mchafwa ni mbunifu ambaye ameweza kutumia teknolojia ya kilimo cha zao la mchikichi na miundombinu ya uchakataji katika utengenezaji wa sabuni, mafuta na bidhaa nyingine zitokanazo na mchikichi ili kuleta tija katika jamii. Na hapa anaelezea safari yake ya ubunifu ilianzia wapi.
Ubunifu tulianza kwa kuona kwamba kuna fursa ambazo kwenye nchi yetu ziko nyingi na bado hazijatumika. Kwa hiyo tulianza kwa kwenda kuangalia zao la mchikichi. Kwa hiyo katika hali hiyo, mimi binafsi nilianza kwa ajili ya kufanya utafiti, na baada ya kuona kwamba zao la mchikichi lina bidhaa kama nne ambazo zinatumika kila siku kwenye mazingira yetu. Ni kwamba kwenye zao la mchikichi tunatoa mafuta ya mawese, ambayo haya mafuta ya mawese ndiyo yanatumika kwa ajili ya kula, na kwenye viwanda ndiyo yanachakatwa kama mafuta ya kula, na ndiyo yenye bei nafuu kuliko mafuta mengine yote ya kula duniani. Na tukitoka pale kwenye zao la mchikichi tunapata kitu kinaitwa Blue Band. Tunapata mafuta ya kuweka kwenye mkate. Haya mafuta ya kuweka kwenye mkate yanatumika kila siku, tunatumia kwenye mikate, kwenye wakati wa kutengeneza hata keki na vitu mbalimbali. Lakini haijalishi tu pale kwenye mchikichi tumekwenda kugundua kwamba kuna kitu kinaitwa red palm, ambayo hii inatumika kwa wenzetu katika nchi za wenzetu kwa ajili ya kuleta afya, afya ya akili, afya ya ubongo, afya ya moyo na afya ya mwili, na hatimaye kufanya mwili unakuwa ni vizuri. Kuna vitamini A, E, D na K. Na ukiangalia hata wazee wetu ambao walikuwa wakitumia zao la mchikichi waliweza kuishi miaka mingi. Lakini pale pale kwenye mchikichi tukakuta kwamba tunaweza kutoa mafuta kwa ajili ya kutengeneza sabuni. Lakini pia kifuu chake tunatumia kwa kutengeneza mkaa. Na kama unavyoona kwa sasa hivi nchi yetu na dunia nzima wanahangaika kwa ajili ya tabia nchi ambazo zinakwenda kukata miti na kuleta kusababisha hewa ya ukaa na hatimaye mvua kupotea. Hii sasa kwenye zao la mchikichi tunakuja na majibu ambayo kwamba baada ya kutoa hizi bidhaa muhimu kwenye viwanda, basi tunakwenda kuzalisha mkaa kwa kutumia mabaki yaliyochakatwa kutoka kwenye mchikichi. Lakini pia pale pale tuna uwezo wa kutengeneza mbolea. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunatengeneza mash ambayo ni mbolea kwa ajili ya ardhi na hatimaye kufanya ardhi yetu kuwa nzuri.
Je, serikali ina mchango gani katika kukuza bunifu?
Ni kwamba tulianza mbali, kwa sababu hata mtoto na hata kama ni mbuyu unakuwa ukiwa mdogo mdogo. Kwa hiyo hata mtoto unamzaa leo anaanza kukua na kuwa na mambo mbalimbali. Haya mambo yote tumeyapata baada ya kuwa kwenye viwanda. Zaidi ya viwanda kama vine tumefanya kazi. Na kule tumejifunza vitu mbalimbali, na hatimaye kwenda hata nchi za wenzetu kwenda kujifunza kupata maarifa. Tumeweza kwenda nje kwa ajili ya kupata maarifa ili kuleta maarifa hapa nchini. Na ndio maana mpaka sasa hivi tumeweza kutengeneza hivi vitu vyote ni kwa sababu ya kuweza kuona nchi yetu ni kwa nini sisi tunakuwa watu wa kuagiza. Kwa hiyo tumekuja na jambo moja kusema kwamba tuzalishe kwa wingi ili tupunguze kuagiza, pesa zetu zibaki ndani na hatimaye tuweze kutumia vitu vyetu kama ambavyo Mheshimiwa Rais anasema uwekezaji ndani, na matumizi ya ndani, tuweze kuacha pesa zetu hapa ndani nyumbani. Kwa hiyo haya mambo yote tuliweza kuyapata baada ya kupata training mbalimbali, mafunzo mbalimbali, na hata kwenda nje ya nchi kuweza kupata teknolojia, na tuliweza kutafuta kwa ajili ya mambo mbalimbali kuweza kufanikiwa. Na ili uweze kufanikiwa inabidi uweze kuwa na jambo moja tu, kwamba unatafuta nini na malengo yako ni yapi, ili uweze kufikia ndoto zako. Ni wakati wa uwekezaji, ni wakati wa kuangalia fursa. Fursa Tanzania zipo za kutosha, na hasa shimo kwa Watanzania, tutumie nafasi tulionayo. Tuliangalia hiyo fursa kwa ukubwa sana, na hatimaye tukaona kwamba sasa tuanze kwamba tutakwenda kufanya utaratibu na hatimaye kwenda kufikia mahali pazuri. Ndipo tukawa tumejiunga na wenzetu SIDO. Kipindi kwa Waziri Mary Nagu alituona na hatimaye akatuvuta akatuleta hapa SIDO kwenye incubator program, na tukaanza programu hiyo 2007, 2008. 2011 tulipata awadi ya COSTECH TASA awadi kwa ajili ya soap making machine, mashine ya kutengeneza sabuni, kwa sababu tuliona kwamba kwenye zao la mchikichi kuna sabuni. Kwa hiyo tulianza kutengeneza mashine ya sabuni ili kuliongeza lile zao liweze kupata soko na hatimaye watu waweze kuona umuhimu waweze kulima. Kwa sababu ukimwambia mtu akalime atakuuliza nauza wapi? Kwa hiyo kitu cha msingi tukasema tutengeneze soko kwanza. Tulipotengeneza soko, kutoka hapo sasa watu wanafuata kwamba kumbe tunapotengeneza mashine za sabuni, watu wanaohitaji malighafi watakwenda kununua yale mafuta, watakuja kutengeneza sabuni, watakuja kutengeneza mafuta ya kujipaka, watakuja hatimaye mengine watapeleka viwandani, watatengeneza mafuta ya kula, watatengeneza mafuta ya bata, hatimaye lile zao likaanza kupata soko. Na tumekwenda hivyo mpaka ikafika 2016, 17 tulipata awadi nyingine kutoka Marekani kwa ajili ya kumsapoti mama anayechakata zao la mchikichi bila kutumia mashine, ili tuweze kumpatia mashine. Na 2019 kutoka COSTECH, tunawashukuru sana wenzetu ambao Tume ya Sayansi na Teknolojia walitupatia tena awadi nyingine 2019 kwa ajili ya kitu kinaitwa teknolojia ya kutenganisha mafuta mekundu na mafuta ya njano ili kuweza kupata mafuta bora. Hii yote ilikuwa ni kampeni ya kuongeza zao la mchikichi, kuliongeza thamani na hatimaye liweze kuwa na nguvu na bei yake iweze kuwa kubwa. Na hii ni kutokana kwamba mahitaji ya mafuta ya kula yako mengi hapa nchini na tunakuwa tukiagiza kutoka kwenye nchi za wenzetu kama Malaysia na Indonesia. Kwa hiyo kwa kutumia mfumo huu na kutumia teknolojia tulizonazo na kwa kutumia mfumo ambao serikali imeuweka wa kuhamasisha zao la mchikichi, na washauri wa Tanzania tuamke, tuangalie fursa hii. Tukipenda bila kuacha kuishukuru nchi yetu, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayo ya awamu zote ambazo zilizopita na hata sasa hivi awamu ili tulionayo ya Mama Samia Suluhu ambaye amekuja na sera ya uwekezaji, ambayo sera ambayo inaendelea, na tunaambia Watanzania shime, ni wakati wa kutumia fursa tulionayo ya uwekezaji, tuwekeze kwenye mchikichi. Ardhi tunayo, kwa sababu ili tuweze kuwa na maendeleo tunahitaji watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Hivi vyote sisi tunasema vipo kwa sababu hatuna machafuko na nchi ikiwa na amani, ndipo kipindi ambacho tunaweza tukaleta uwekezaji. Na sasa hivi uwekezaji wa Tanzania, tuamke sasa, twende kwenye mchikichi, tulime mchikichi kiasi kwamba baada ya kuhangaika, weka tafuta shamba, panda mchikichi, kwa sababu mchikichi baada ya kupanda utaanza kuvuna, utavuna miaka 45.
George anaonekana kuwa na ujuzi wa vitu mbalimbali na hapa anaelezea kuhusu elimu yake.
Hapa nyuma yangu ni mitambo, hii mitambo ambayo tumeweza imetusaidia kwa ajili ya kutengeneza mashine hizi, mashine za kuchakata mchikichi kwa ajili ya kuongeza thamani mnyororo, na mashine za kutengeneza sabuni ambazo ni mnyororo pia kwa ajili ya zao hilo hilo, na pia tumekuwa na mashine mbalimbali za kufundishia ambazo unaziona. Hii yote ni kwa sababu ya kupeleka teknolojia mbalimbali, lakini hatukuweka tu hapo. Kama unavyoona nyuma yangu tunayo mashine ya kuweza kukausha mwani. Hizi ni vitu ambavyo pia ni kwa ajili ya kuongeza thamani kwenye zao la mwani, lakini zao hili hili ili liweze kufanikiwa vizuri lazima litumie mchikichi, mafuta ya mchikichi.
Kuna hatua mbalimbali za utengenezaji wa sabuni, huku malighafi muhimu ikiwa ni mafuta yale yenye tabia ya kuganda kama vile mafuta ya mawese, mafuta ya nazi, mafuta ya nyonyo, mise au mbosa na mafuta ya wanyama. Unaweza kupata sabuni iliyo bora kama utatumia malighafi hizi kwa vipimo sahihi.
Na tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sikivu to Dr. Samia Suluhu Amezungumza neno moja zuri kwamba vifaa vyote vya kilimo viweze kupunguziwa kodi. Haya ni mafanikio na mabadiliko makubwa sana kwenye uchumi wetu wa nchi. Na kama unavyoona sasa hivi sisi mainnoveta na wabunifu ambao tunakuja kwa ajili ya kuongeza thamani, tuna imani kwamba Watanzania waje wajifunze namna ya kufanya biashara na hatimaye kukaa kwenye mnyororo huu ambao tunauzungumza, wakiwa ni walipaji wazuri wa kodi, ni wasimamizi wa biashara zao, na wakiwa wanauelewa nini wanachokifanya.
Ni kwa namna gani George amekuwa akijitangaza na kurithisha ujuzi huu katika jamii?
Utaalamu huu unavyoona wa kuchakata hizi mashine, na hii tulijifunza, tumesoma kwa sababu tumeweza kupata elimu kiasi kutoka kwenye vyuo vyetu vya hapa nchini kwenye upande wa engineering, na haya yote yamekuja baada ya kuona kwamba huwezi kwenda bila kupata elimu. Kwa hiyo tukawa tumepata elimu, basi tukawa tumeweza kufanikiwa kuweza kutengeneza kitu ambacho kinaweza kuleta maendeleo na kitaweza kuleta mabadiliko ya uchumi katika nchi yetu. Na kutoka hapo sasa ndio tuliweza kuingia sana viwandani na kuongeza uzoefu na elimu tulionayo, tukawa tumeweza kufaulu na kupata kitu ambacho ni kizuri. Lakini kingine ambacho ni cha maana sana, pamoja na kupata elimu, pamoja na kupata uzoefu, lakini je, ule Utanzania, ule utayari wa kuhakikisha kabisa kwamba nabaki nchini ili kuweza kuleta mabadiliko, kwa sababu tumepata mialiko mingi kwenda nchi za wenzetu. Tumepata mialiko Zimbabwe, tumepata mialiko na nchi zingine za jirani za karibu na hapa nchi kwenye sehemu za Afrika, Zambia, wapi, Rwanda. Lakini muhimu kubaki kwenye nchi yako ili uweze kujenga nchi yako kwa kuona kwamba ndugu zako wako hapa, na kama unaweza kutoka nje basi kumbuka ndugu zako, maana asiyekula na wakwao ni mbaya kuliko asiyeamini. Kaa na ndugu zako, mjenge nchi yetu, tujenge kwenu. Hapo ndipo unaweza kuona kwamba kuna mabadiliko. Kwa hiyo elimu tuliyoipata na sehemu yote ambayo tunaenda kupata utaalamu mbalimbali, tunapoleta nyumbani inakuwa ni faida, na hata wakati mwingine wao tunaongea na wenzetu walioko nje tuweze kuleta utaalamu nyumbani ili tuweze kujenga nchi yetu, kwa sababu nchi yetu inatutegemea sisi wenyewe, nchi yetu inatutaka sisi wenyewe tuweze kuwa wa kwanza kuijenga na hatimaye kuweza kujibu hoja zilizopo na kuleta changamoto nzuri ambayo itaweza kuinua uchumi wetu.
Na hii ni fursa kwa vijana na jamii kwa ujumla.
Kwenye upande wa utengenezaji wa sabuni, tukija kuona kuna jambo moja zuri sana. Sabuni mpaka dakika hii kwetu Tanzania, kwa takwimu ya kwetu, tunatengeneza kiasi kidogo. Lakini katika hilo tumekuwa na teknolojia rahisi sana ambayo tunachakata mchikichi, na uzuri kwamba mashine tunatengeneza za kuchakata mchikichi. Baada ya kuchakata mchikichi, tunatoa mafuta yale yanatolewa rangi kutoka pale, tunakwenda tunarudisha kwenye mashine. Kutoka kwenye mashine tunachanganya mafuta na caustic soda, tunapata sabuni. Na uzuri kwamba mashine tunazo za kutusaidia kuchakata ili kuweza kupata sabuni kwa muda mfupi na sabuni nyingi. Mfano, mashine moja inaweza kuchakata katoni 50, katoni 100, zipo za katoni 250 mpaka katoni 350. Kwa hiyo katoni 350 kwa Watanzania, kama tutaamua na malighafi tunayo na uzalishaji tukaamua kuzalisha, ina maana kwamba tutafanya hata zile zinazoingia kutoka nje zitapungua spidi.
Kujiajiri kumemwezesha George kusaidia vijana wengi kupanda ngazi kama anavyoelezea.
Tunashukuru kwamba kwa kutumia vyombo mbalimbali kama hivi waandishi wa habari ambavyo mmekuwa TBC, mmekuwa watu wazuri sana, na kwa ajili ya kupeleka taarifa zetu kupitia SIDO, lakini kupitia taasisi ya COSTECH, Tume ya Sayansi na Teknolojia, wameweza kutupeleka maeneo mbalimbali kwenye maonyesho. Lakini pia nimejaribu kutumia jambo lingine ambalo limefanya Watanzania waweze kupata hizi bidhaa. Tumekuwa na vikundi, tumetengeneza cluster za vikundi ambavyo ni vijana wasiokuwa na ajira. Hawa tumewatengeneza vikundi, wanakuja wanachukua bidhaa, tunawapelekea, wanauza wiki moja, wanarudisha pesa. Kwa hiyo hapa tayari katika hiyo imefanya bidhaa yetu iweze kwenda na kuonekana sehemu nyingi na hatimaye kuweza kupata. Kwa hiyo moja ya kuwasaidia wao ya bidhaa zetu kufika sokoni, pia ni kuwasaidia wale vijana wetu waweze kubaki na chochote kitu ili nao waweze kuboresha maisha. Kwa hiyo kwa kutumia mfumo wa uwekezaji ambao faida yake ni kuwa wengi waweze kuwa pamoja, waweze kuunganisha nguvu ya pamoja na waweze kupata mapato. Hii ndiyo sera ambayo tulionayo.
Na kwa maana hiyo ni kwamba tunaitumia vizuri. Kwa hiyo kwa kutumia mfumo huo ambao tumetumia zile cluster, sasa hivi tunazo cluster za sabuni, tunazo cluster za mafuta za vijana, na tunakwenda sasa hivi cluster za mkaa kwa ajili ya majiko sanifu ili kuokoa mkaa na hatimaye mazingira yetu yaweze kuwa salama. Kwa hiyo hilo ni vitu ambavyo tunakwenda navyo.
George Mchafwa anaishauri nini jamii na serikali?
Vijana tunakwenda katika kata mbalimbali. Wao wanachotakiwa kufanya, hatua ya kwanza ni kwenda kujiandikisha, kuchukua utambulisho kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa. Hatua ya pili ni kwenda kwa watendaji wa kata. Watendaji wa kata tayari tumeshazungumza nao, na katika hali hiyo tumeanza katika mji wa Dar es Salaam kama pilot, tumeshakwenda mpaka kwenye eneo la Mbeya, na Mbeya tumeshazungumza na watu wa Mbarali. Mbarali tayari kuna viwanda vya walemavu ambao vinazalisha sabuni, tayari wale nao tumewapelekea mfumo huo. Lakini haikutosha hapo, tumekwenda na Zanzibar. Zanzibar tunakwenda Pemba, Pemba Kaskazini pia tumepeleka mfumo huo. Tunakwenda Iringa, saizi upande wa Iringa tuna programu kule pia tunapeleka mfumo huo. Kwa hiyo tunaendelea kidogo kidogo, tumeanza kwenye mikoa kama mitano na hatimaye tunataka tufikie mikoa yote nchini, kuhakikisha kabisa kwamba kupitia Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi tunawafikia vijana walio wengi, na vijana wasiwe na hofu. Kitu kimoja wanachotakiwa kuwa nacho, kujitambua. Tunawapa elimu pia, lakini waweze kujitambua, na silaha kubwa ni uaminifu, ukweli na uadilifu. Watanzania wote, aidha vijana wote na hata watu wazima, fursa ambazo zipo zinazotangazwa na serikali ni za kuchangamkia. Serikali ina nia nzuri ya kuwafikia Watanzania wote. Ni kipindi sasa kilichokuwepo ni kwamba kuacha uzembe wa kutokufikiri, kuwa na afya ya akili. Afya ya akili ni wewe mwenyewe kujitambua, yani kuamua kwamba mimi sasa maisha nilionayo siyataki. Na uyataki kwa sababu gani? Chukua hatua. Hatua unaenda wapi? Kuna fedha ya mikopo midogo midogo. Kwa hiyo tayari hao watu wanaweza kwenda. Na tunamshukuru Waziri Mkuu ametoa tamko moja zuri, ile 10% ya Watanzania ya kuanza kurudi kuweza kupata mikopo kwenye halmashauri inaweza kurudi. Lakini sasa Watanzania kilichopo ni kutokurejesha mikopo. Hili ndilo tatizo ambalo lilikuwepo. Tunakuwa tuna tatizo la afya ya akili. Unapopewa pesa ya mkopo, rudisha mkopo ili wenzio wapate. Sasa sisi mfano tulianza na kukopa. Sio kwamba tumekaa tu na hizo kwamba hii pesa unachokiona mtangazaji kimedondoka tu. Hapana. Hivi vyote ni mikopo. Tumeanza kukopa kwa kutumia SACCOS. Tumetoka pale tumekopa benki. Tumetoka pale tayari benki tumekwenda nao. Kwa hiyo hiyo yote ni mikopo na tunatembea na mikopo. Unaweza kukuta unatembea na mikopo miwili mitatu. Lakini kwa sababu kanuni yako ulionayo ni kukopa kwa busara, lipa kwa wakati, rejesha kwa wakati. Hapo ndipo unafaulu. Na sasa Watanzania, ili tuweze kufaulu vizuri, fursa zipo, fedha Tanzania ipo. Badilisha akili na tubadilike, tuweze kumsikiliza Mheshimiwa Rais. Anataka uwekezaji. Uwekezaji ule, kama wewe hauko tayari kubadilisha akili yako, ukajua kwamba pesa utakazopewa hata za mkopo ni zawadi, unaenda kutumia matumizi sio, na hata kwenye mpango kazi unatoka, hautafaulu. Kama tutabaki tukiendelea kulia maskini, na umaskini wetu sio maskini wa fedha wala wa ardhi wala chochote, ni umaskini wa akili. Tayari vijana ambao tumewatoa wa kuweza kufanya kazi kama tunazozifanya wako wengi, zaidi ya vijana kama 30 na kitu wanafanya kazi hizi. Lakini tunavyo viwanda vidogo ambavyo tumefundisha toka tumeanza kufundisha, tuna zaidi ya viwanda vidogo vidogo ambavyo havitumii mashine viko kama 1500, lakini viwanda vinavyotumia mashine viko viwanda 205, 205 sawa, ambavyo baadhi vimetoka kwenye mikono yetu na baadhi hawa ambao wametoka kwetu wameweza kuvitengeneza huko pembeni na kuwapatia. Lakini sio hapa nchini tu, tumeweza kupeleka viwanda kwenye maeneo ya Zimbabwe, tumepeleka Malawi, tumepeleka Zambia, tumepeleka Kenya, Kwa hiyo si kwamba tumefanya kazi ndogo, tumefanya kazi kubwa. Lakini mbali ya hiyo ni kwamba tunaendelea kutoa mafunzo. Sasa hivi tunayo mafunzo mengi ambayo tunaendelea kwa ajili ya kujitambua, afya ya akili, lakini pia kuangalia fursa zilizopo. Fursa tunazo nyingi. Na sasa hivi kulingana na sera iliyopo ya viwanda vya dawa, viwanda kutengeneza viwanda vya dawa kama ilani ya chama inavyozungumza, tayari tumeanza kutengeneza viwanda vidogo vidogo vya kutengeneza dawa za asili pia, ili Watanzania basi ifike mahali fulani tuweze kujidai kwenye nchi ya kwetu. Hakuna kazi rahisi duniani. Hakuna kazi ambayo ni easy duniani, haipo. Hiyo kazi kama unataka rahisi, kazi rahisi duniani haipo. Kwanza jambo kubwa ambalo lipo ambalo tunaliona ili zao hili liweze kutawanyika vizuri na tuweze kufanikiwa vizuri. Hapa nafikiri tunaweza tukaishauri serikali kidogo ya kwamba sasa iweze kutuona, iweze kukumbana wadau. Ikituita wadau tuweze kuona namna gani ya kupeleka teknolojia kwenye maeneo ya vijijini na soko. Watu wakiona soko, teknolojia, watalima. Huwezi kumlazimisha. Yeye atalima kwa sababu anajua mimi nalima ili kitu, nalima hapa, navuna, nauza pale. Na ndicho ambacho sisi tunakifanya. Kwa kupitia COSTECH tumeweza kuwapelekea teknolojia maeneo ambayo yalikuwa hayana. Mfano, kulikuwa na maeneo ya mkoa wa Pwani, yale mchikichi ulikuwa unaliwa na wadudu, ulikuwa unaliwa na wanyama, ulikuwa na ndege sorry. Lakini sasa hivi kila mtu anaangalia ule mti na wanaendelea kupanda. Kwa hiyo jibu ni moja tu kwamba tushirikiane na serikali. Serikali tunajua ni sikivu, hata hivyo inatuona tunapokuwa tukizungumza habari hizi, ni kwamba tuko tayari sisi kuhakikisha kabisa kwamba tunatumia nafasi hizi kuwafikia Watanzania walio wengi. Na soko lipo, mahitaji yote yapo, kila kitu kipo.
Kuna njia mbalimbali za utengenezaji wa sabuni, na hii ni njia mojawapo ya asili ya kutumia mikono ambayo haihusiani na mashine.
Lakini tumefundisha njia rahisi ambayo ni njia ya mkono, ambayo unatengeneza sabuni kwenye sanduku, unakata na mshipi, unaondoka na kwenda sokoni. Hiyo tayari tumewafikia, na ndio mafunzo ya kwanza kabisa SIDO ambayo tunafundisha ili Watanzania walio wengi sana waweze kujua namna ya kujikinga na madhara ya kemikali. Hili ni tatizo kubwa kwenye jamii yetu, kwa sababu wengine kemikali zile wanazitumia vibaya. Kwa sababu ili uweze kuzalisha sabuni unahitaji mafuta, unahitaji caustic soda. Sasa caustic soda ni kemikali, mafuta utayapata, lakini caustic soda tunashauri kwamba ili uweze kununua caustic soda uwe umepata mafunzo kutoka kwa mkemia mkuu wa serikali.
Mtazamaji wa kipindi cha Ngazi, natumaini umejifunza mengi kutokana na kipindi hiki. Umeweza kujua umuhimu wa zao la mchikichi na faida zake katika jamii, ikiwa ni upatikanaji wa mafuta na kutumika kama malighafi katika utengenezaji wa sabuni na vipodozi. Mimi ni Rose Masaka, endelea kufuatilia vipindi hapa TBC1 na hii ni Ngazi.